Inaanza tukimwona Selef akipelekwa shule na mama yake. Selef anaonyesha wasiwasi kwani maisha yake yote alikuwa akisoma nyumbani. Hivyo mama yake anamtuliza na kumwambia kila kitu kitakuwa sawa. Anapofika chuoni anakutana na Gari, mdada aliyeelekezwa kumpokea akifika hapo chuoni. Hivyo wanatokea kuwa marafiki kwani Selef anapata company kwa mara ya kwanza. Bila kuchelewa, Gari anamuelekeza maeneo na utaratibu wa pale chuoni. Wakiwa katika break ya mazoezi, tunaona anakutana na rafiki yake Gari. Na muda si mrefu kikundi cha dadas pale chuoni kinakuja kwa madaha. Gari anawaelezea dada zao kwa Selef, anawataja na majina na anasema anawachukia kwelikweli. Anasema anawachukia kwelikweli kwa kuwa wanajisikia sana hapa chuoni. Wa kwanza anajulikana kama Zaza, huyu akiwa ni mkia katika kundi lile. Anayefuata ni Kamola ambaye familia yake ni tajiri chuo kizima, na tunamuona mkuu wa kundi lao akijulikana kama Ari au jina jingine Kivuruge. Dada hawa ni Slay Queens hatari. Baada ya mazoezi, Gari na Selef pamoja na Willy rafiki yake na Gari wanaungana pamoja. Tunawaona Willy na Gari wakitangulia kupata chakula kwani ni muda wa break. Ghafla Selef anaona dadas wakipita kwa majivuno na maringo mbele yake. Baada ya tukio hilo tunapelekwa dining tukiona wanafunzi wakipata break. Hapo tunatambulishwa na mabad boys wa chuo. Tunaweza tukamwona mmoja wao akijulikana kwa jina la Kian akipiga story na wenzake. Selef anapopita nyuma yao, Dina anamsukuma Kian, hivyo anamwagia Selef juisi kwenye jaketi lake. Haraka haraka tunamuona Kian akimwomba msamaha Selef. Selef anasisitiza na anamwambia asipate shida wala asiwe na wasiwasi. Wakati wa tukio hili Ali alikuwa akimwangalia sana Selef akiwa anaongea na Kian, hivyo anaona wivu kisa ni ex wake. Baada ya tukio hilo Selef anaenda kukaa na tunamuona Ari akimzuia akitaka kuongea naye. Ari anamsisitizia wakae pamoja ili waweze kuongea vizuri. Akiwa anaangalia pembeni, basi marafiki zake Willy na Gari wanamsisitiza akae nao. Bila shaka Selef anakubali, hivyo anakaa na kundi la dadas. Muda wote akiwa amekaa pale anasikia stori za wale dadas wakijisifia jinsi walivyo wazuri muda wote. Ari anatumia muda huo kumuuliza Selef maswali ili aweze kumjua zaidi. Baada ya break, Selef anaelekea kwenye loka lake. Pale Willy na Gari wanafika na kuongea naye. Gari anajaribu kuchunguza akitaka kujua nini walichokuwa wanakiongea muda ule, lakini Selef anamwambia hamna kitu cha maana chochote tulichokuwa tunaongea. Selef anamwambia waliniomba tu tuwe marafiki. Bila kuchelewa, Gari anamwomba Selef aweze kuwachunguza kupitia nafasi hiyo kwani hawapendi. Bila kusita, Selef anakataa kwani hapendi kuchunguza watu. Selef akiwa anaenda darasani, Ali anamfuata na anaongea naye huku akijaribu kumchunguza chunguza. Ari anamuuliza je, una mpenzi? Lakini Selef anasema hapana. Akiogopa kuonekana hajari anaongezewa, nilivutiwa tu na yule mkaka aliyenichafulia hudi mkiwa pale muda wa break. Ari anasema oh, huyo mkaka anaitwa Kian na anadai pia atamuunganisha naye. Kian akiwa na marafiki zake, ghafla Ari anamvagaa na anamwambia nataka tuongee. Ari ni ex wake Kian, lakini baada ya kujua tonge lake linataka lichukuliwe bwana, anamnafikia Selef. Bila kupoteza muda analazimisha warudiane huku akipiga picha na kuposti mitandaoni akiandika wamerudiana. Basi wale dada wakiwa toilet wakifanya makeup wanaanza kumwongelea Selef ambaye alikuwemo, lakini hawakulijua hilo. Selef anasikia wakimteta na wakimwongelea vibaya, hivyo anaamua kumtumia meseji Gari na kumwambia kwamba yupo tayari kuwachunguza. Siku iliyofuata tunaona akiwa amevaa kama dada ili aweze kujiunga kwenye kundi lao. Akiwa darasani, Selef anamuuliza Willy ni kwa nini Gari anataka kuwachunguza hawa dadas. Bila shaka Willy anamwambia walimsambazia siri zake kwa watu, ndio maana anataka kuwafanyia hivyo hivyo pia. Selef akiwa anaelekea kwenye loka lake, tunamuona bwana kaka mmoja akimparamia na mwamba ajari anaondoka bila kumpa pole. Wakati wa lunch, Selef anaungana na kundi la dadas. Pale Ari anamuomba basi waweze kuungana pamoja kwenda kufanya shopping. Wakati wa kuondoka shule, Selef anaungana nao na anapanda gari na tunawaona wakiondoka. Baada ya shopping, tunaona wakirudi nyumbani kwa Ari na Selef ndio anageuka mbeba mizigo. Wakiwa pale, Ari anatokea kumwamini sana Selef, hivyo anatoa dayari yake na anamuonesha idadi ya watu asiyewapenda pale chuo. Bila kuchelewa, Selef anaomba udhuru na anatoka pale huku akijaribu kumpigia Gari simu kumwambia. Bidada aliomba udhuru wa kwenda chooni, lakini ghafla anapotea na kuingia kwenye chumba cha kaka yake Ari. Upande mwingine kule chumbani kwa Ari tunamuona Ari akimwongelea Selef vizuri, kwani anaanza kumuona kama rafiki yake. Selef akiwa chumbani kwa kaka yake Ari anaona ile sura na kukumbuka ndio yule bwana kaka aliyemparamia na kuondoka. Bila kuchelewa, kaka yake Ari anamuuliza Selef, unafanya nini chumbani kwangu? Lakini bidada anadai amepotea, alikuwa anaelekea sehemu nyingine. Selef anamkumbusha Na kumwambia nakujua wewe ndio uliyeniparamia na kuondoka bila kusema samahani. Kakake Ari anajulikana kwa jina la Sin. Hivyo Sin anachukua muda ule kumuomba msamaha na kumwambia samahani. Bidada Selef anamwambia umechelewa, ungeomba wakati ule ule ulivyoniparamia. Upande mwingine Ari anapata wasiwasi, hivyo anaenda kumtafuta Seref. Anashangaa kumkuta Seref kwenye chumba cha kakake, hivyo anamuuliza unafanya nini humu? Lakini Seref anajitetea na anasema nilipotea tu. Bila shaka Ari anamwambia twende, kwani tumekusubiri muda mrefu. Siku iliyofuata tunawaona four dada akiwemo na Seref. Siku hiyo Ari alitangazia kikundi chake na wanadarasa wengine party. Wakiwa darasani, Gary anatumia nafasi ile kupanga mipango mibaya juu ya Ari. Hivyo anamwambia Seref akakate nguo yake ya party. Hivyo Seref anamwambia Gary, mbona umefika mbali sana na mawazo yako? Gary anamwambia hivi umesahau walivyokuongelea vibaya au unataka wakufanyie kama walionifanyia mimi? Seref hana chaguo, hivyo anakubali kufanya hicho kitendo. Usiku ule tunaona wale dada wakijiandaa wakiwa wanafanya makeup na kuchagua nguo kwa ajili ya party usiku ule. Seref akiwa ameshajiandaa anaenda nyumbani kwa Ari. Anapofika anagonga kengele ya mlangoni na anakutana na Sin, kaka yake Ari. Pale Sin anaonyesha kuvutiwa sana na Seref. Baada ya Seref kuingia anaenda moja kwa moja chumbani kwa Ari. Pale anawadanganya wale marafiki zake kwamba wanaitwa jikoni wakamsaidie mama yao Ari. Huu ukiwa ni mpango wa kuwafanya waondoke ili aweze kukamilisha lengo lake la kukata nguo ya Ari. Wakiwa wametoka tunaona akianza kuikata nguo ya Ari na mkasi, kwani kabla ya Kamora kuondoka alimwambia nguo ya Ari ni ipi. Muda huo Ari alikuwa hana habari gauni lake linakatwa, kwani alikuwa anaoga bafuni. Baada ya muda tunaona wote wakijikusanya sebuleni wakiwa wanamsubiria Ari ambaye bado alikuwa anajiandaa. Baada ya Ari kujiandaa anatoka na nguo nyingine kali zaidi kuliko ya kwanza. Seref anashangaa sana kwani hakutegemea na mpango wao unakuwa umeshindikana. Wakati wa pati tunaona pamoja wakiwa wametulia wakiwa wanapiga story. Baada ya Gary kugundua mpango wake umefeli, basi alikasirika kwelikweli. Siku iliyofuata tunamwona Ari akipromote matisheti ya kikundi chao. Wakiwa pale wanamuuliza Seref, mbona hujanunua tisheti? Lakini Seref hana cha kujielezea. Bila kupoteza muda, Ari anampatia tisheti kwani ni memba wa kikundi chao. Wakati wa lunch tunamwona Seref akijaribu kuwachunguza dadas kwa kuwauliza maswali ili aweze kuyajua mabaya yao, lakini hakufanikiwa. Wakati wa kutawanyika kuelekea nyumbani tunamwona Seref akienda kuongea na Gary na kumwambia hamna kitu chochote kibaya juu ya Ari na kikundi chake. Wakiwa pale wanaongea wanamuona Sin kaka yake Ari, hivyo wanamshawishi Seref akaanzisha mahusiano naye ili aweze kumjua Ari zaidi. Bila kupoteza muda, lakini kwa aibu, Seref anaenda kuongea naye. Wawili wale wanatokea kuwa na connection na wanaongea kwa muda mrefu sana. Katika maongezi yale, Sin anaongelea familia yake na anakumbushia tukio la dada yake kupata allergy ya peanut. Anamwambia Seref siku hiyo akiwa amepata allergy tulimwaisha hospitali kwani alizidiwa sana. Baada ya maongezi kwa wawili hao kutamatika, tunamwona Seref akiondoka. Upande mwingine, Seref anavyokutana na Gary anamuelezea kuhusu allergy ya Ari, hivyo Gary anaingiwa na tamaa ya kutaka kumfanyia kitu kibaya Ari kupitia allergy yake. Wakati wa mazoezi tunaona kikundi cha dada kikifanya mazoezi kwa ajili ya mashindano ya talent show. Basi wakati wa mazoezi tunamwona Seref akiungana nao, lakini bidada anacheza vibaya kwelikweli. Bila kuchelewa, Ari anachukua nafasi hiyo na kumfundisha Seref jinsi ya kucheza ili asiangushe kundi lao. Siku ya mashindano inafika na tunakiona kikundi chao kikijiandaa kwenda stage. Haraka haraka Gary anampelekea Seref perfume ya peanut. Gary akiwa na lengo la kuanzisha allergy ya Ari ili aweze kumwaibisha mbele za watu. Baada ya Gary kugundua mpango wa Seref, anamwambia huoni kwamba hii ni hatari sana? Gary akipelekeshwa na hasira na tamaa anamlazimisha Seref. Hivyo Seref anachukua na kujipulizia mwili mzima na anawapa marafiki zake na Ari wajipulizie pia. Wakati wa mashindano tunaona wakicheza vizuri huku wakifuata zile step walizo practice kwenye rehearsal. Wanavomaliza kucheza basi wanapongezwa sana na kupigiwa makofi na watu wote pale kwenye ile dining hall. Kusherehekea kupongeza kwao basi wanakumbatiana na kupongezana, lakini ile perfume inampalia Ari na anashindwa kupumua vizuri, hivyo wanadondoka chini. Yes, basi tuishie hapa kwa leo. Tukutane tena katika kipande kingine ili tuweze kujua nini kilichojiri baada ya tukio hili.